Hali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha Kona Mwanaspoti nje na ndani ya Tanzania, ndio kipindi chako bora kabisa, naweza nikasema kipindi chako cha michezo. Basi katika wiki hili au juma hili niko mimi presenter wako ambaye siku nyingi hatukuweza kuonana, Tobias Sebastian. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwandishi mwandamizi Charles Abel Kisu. Leo Ijumaa, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea. Tutaweza kushuhudia mchezo wa Mbao ambao watacheza na Lipuli, Mbao wakiwa nyumbani. Singida watacheza na Mtibwa Sugar, Singida wakiwa nyumbani. Singida wakiwa wametoka kucheza mechi ya mwisho wakimfunga Azam kwenye kombe la FA kwa mikwaju ya penalti. Pia Mbao ambao wapo katika nafasi nzuri katika ligi wakiwa wapo nafasi ya 14 wakiwa na pointi 19, watacheza na Mtibwa ambao wako nafasi ya 7 wakiwa na pointi 27. Pia kesho tutashuhudia, naweza kusema mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa kimataifa, kombe la shirikisho, mabingwa wa Tanzania Bara, mabingwa watetezi Da Young African watacheza dhidi ya Elita Dicha kutoka Ethiopia, mchezo huu ukiwa raundi ya kwanza kombe shirikisho. Mwisho kabisa tutaangalia siku ya Jumatatu, ligi kuu pia Tanzania Bara itaendelea. Wa vinara Simba Sport Club wana pointi 49 watashuka dimbani katika uwanja wa Jamhuri Morogoro wakicheza na Mtibwa ambao watatoka kucheza na Singida leo hii. Charles, karibu.
Asante.
Kwa tathmini yako, Mbao ambao wako nyumbani kuna mchezo huu ambao dhidi ya Lipuli.
Unajua Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hatua iliyofikia niseme tu kwamba ni kila mechi ni ngumu, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi ulivyo unaona kabisa kwamba hakuna timu ambayo ipo salama, labda timu ambazo ziko katika nafasi tano za juu ndizo ambazo ziko salama, zimeepuka ile vita ya kushuka daraja. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani Lipuli pamoja na pointi 27 anakwenda kucheza uwanja wa CCM Kirumba akifahamu kabisa kwamba akipoteza maana yake Mbao anasogea anakuwa na pointi 20 na ngapi? Anakuwa na pointi 22, anakuwa nyuma ya pointi 5 kwa Lipuli. Lakini wakati huo huo ligi tunasema sasa hivi itakuwa imebakiza mechi 7-7 kwa upande wa Mbao na Lipuli. Maana yake kwamba sasa anafahamu kabisa kwamba kupoteza mchezo huu kunampunguza yeye mwenyewe pointi na kunamuongezea pointi mpinzani wake, kitu ambacho kinaweza kumweka katika hatari yeye mwenyewe, kwa sababu ukiangalia tofauti hata ya Lipuli ambayo yuko kwenye ile nafasi na pointi zake 27 na mtu ambaye yuko nafasi ya mkiani ni tofauti ya pointi 11 tu ambazo ni takriban michezo minne. Kwa hiyo unaona kabisa ni aina gani ya ugumu wa hii mechi, na ambao wamekuwa wakipata wakati mgumu sasa hivi. Walianza vizuri mwanzoni mwa ligi, lakini baada ya muda fulani wame drop. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mmoja anahitaji kupata matokeo na naamini itakuwa na ugumu, ingawa mimi naamini inaweza ikaisha kwa sare. Ukija kwenye mechi ya Mtibwa na Singida, hawa wote ni wanapigania kuingia kwenye nne bora. Singida uwezekano wa kutoa ubingwa upo kimahesabu ya kimpira, lakini kiuhalisia kutokana na ile kasi ya watu ambao wako kileleni ni vigumu Singida kumaliza katika nafasi mbili katika kumaliza kama bingwa. Kwa hiyo ana aim kumaliza katika nafasi tatu za juu, aidha nafasi ya pili, ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne. Kwa hiyo anakutana na Mtibwa ambayo nayo inatazama nafasi ya nne kwa sababu inaamini mwishoni mwa msimu ikimaliza katika nne bora kuna fedha ambazo zinatolewa kwa timu ambayo zimeingia kwenye nne bora. Lakini pia atahitaji kumpita Prisons ambaye yupo katika nne bora, ambaye anaonekana ananyemelea kuingia kwenye nne bora. Kwa hiyo nao ni mechi ngumu kwa sababu timu zote zinaingia zikiwa zimetoka kufanya vizuri kwenye kombe la FA. Singida ametoa Yanga na Mtibwa ametoa Azam. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani mechi ya leo inakutanisha timu ambazo zimetoka kupata matokeo mazuri dhidi ya timu vigogo. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambazo naamini zinaweza zote pia zikaisha kwa sare, hii ambao pamoja na ya Mtibwa na Singida.
Tukiachana na hilo, tuje katika michuano ya kimataifa au michezo ya kimataifa. Bingwa mtetezi wa Tanzania Bara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga kesho Jumamosi atatupa karata yake ya kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Atacheza na Elita Dicha kutoka Ethiopia. Hawa Elita wametoa timu moja kubwa kabisa na kongwe katika michuano ya kimataifa. Nadhani Chazi atakuja atatuelezea zaidi kuelekea mchezo huo wa kwanza. Chazi anaonaje, tathmini yake anaonaje Yanga ikiwa inaelekea kuna mchezo huu ikiwa inakosa, naweza kusema backbone yao yote, wachezaji wanaocheza mstari wa kati wanamkosa Obrey Chirwa, wanamkosa Shishimbi, wanamkosa Makapu, wanamkosa beki bora Kevin Patrick Yondani. Sasa tumsikie Chazi na anasemaje kuelekea Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Chazi, Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Dicha, unaonaje mchezo huu Yanga wakiwa hawana matokeo mazuri, wakiwa wametoka kutolewa kwenye michuano ya FA, vile vile wakiwa wametoka kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa dhidi ya Township Rollers?
Kwanza kama ulivyosema wanakutana Wolaita Dicha kutoka Ethiopia ambayo imetoka kuwatoa Zamalek ambao ni moja ya mabingwa wa kihistoria wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na mashindano ya club barani Afrika.
Ndio.
Hawa Zamalek wameshawahi kutoa Ligi ya mabingwa, lakini pia walishawahi kutoa kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo na inavyoonekana ni kwamba Dicha ni timu ambayo inacheza soka la pasi fupi fupi, kwa sababu hii ni falsafa ya soka la Ethiopia. Timu yote ya Ethiopia utakokutana nayo, iwe ngazi ya klabu hata timu ya taifa, wao ni hiyo ndo staili yao. Kwa hiyo inaonekana ni timu fulani ambayo haina jina kubwa katika medani ya mpira barani Afrika, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza wanashiriki na hata kwenye ligi yao wafanye vizuri, lakini ni timu ambayo Yanga anatakiwa aingie kwa umakini nayo sana. Iwapo Yanga atafanya kosa la kuingia katika mtego wa Dicha kwa kucheza aina yao ya soka, maana yake Yanga atapotea. Sasa kinachonipa wasiwasi, unasema kwamba backbone ya Yanga, tunasema uti wa mgongo wa Yanga unakosekana, kwa sababu Kevin Yondani anacheza beki ya kati, mbele yake Saidi Juma Makapu ambaye mara nyingi anacheza kama namba 6 katika mechi za hivi karibuni anakosekana. Kabamba Shishimbi ambaye anacheza namba 8 anakosekana, na mchezaji ambaye anacheza kama center striker Chirwa naye anakosekana. Kwa hiyo huu ni uti wa mgongo, maana yake sasa Yanga inahitaji kutengeneza, yani ndani ya hizi siku 5 ambazo zimepita kuelekea mchezo huu, benchi la ufundi la Yanga lilikuwa na kazi mpya sasa, kuanza kutengeneza uti mpya wa mgongo, kitu ambacho katika mpira wa miguu ni hatari, kwa sababu uwezi kutengeneza uti wa mgongo wa timu kwa siku 5, kwa sababu nazungumza uti wa mgongo ambao unakosekana umecheza msimu mzima.
Ndio.
Sasa kama aliweza timu yani watu waliocheza pamoja msimu mzima wanakosekana kwa pamoja, unakuja kuwatumia watu wapya ambao mtu kama Thabani Skala ambaye hakuwepo kwa msimu mzima alikuwa majeruhi, unakuja mtu kama Rafael Daudi ana nafasi ya kudumu katika kikosi, mtu kama Ninja naye alikosekana baada ya kuumia kwenye mechi ambao. Kwa hiyo Yanga nadhani mechi haiwezi kuwa rahisi kwa upande wao, ingawa ninachokiona ni kwamba kama Yanga wanahitaji kupata matokeo, ushindi mzuri nyumbani, ni kurudi katika falsafa ya asili ya Yanga ambayo ni soka la kutumia mipira, yani kutumia washambuliaji wa pembeni, kwa sababu Yanga ni watu ambao mara nyingi si timu ambayo inahitaji ufundi mwingi. Yanga ni watu wa kupiga pasi za haraka haraka na kukimbia kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Kwa hiyo ikiwatumia zaidi mawinga wake, nadhani hii ni nafasi ya watu kuwatumia kama watu akina Juma Maazi, akina Geoffrey Mwashiuya, kwa sababu wa Ethiopia soka la kasi waga limekuwa likiwasumbua. Na tuliona hata timu yao ile St George iliondolewa na KCCA kwenye ligi ya mabingwa, KCCA walitumia mbinu hiyo. Lakini ukisema uingie katika mtego wa kupiga pasi fupi kama wao, nadhani Yanga wanaweza wakawa katika wakati mgumu.
Okay, basi umemsikia Chazi akitupa tathmini yake kwa ufupi kuelekea mchezo wa kesho Yanga dhidi ya Al-Ittihad, Yanga ikiwa wanacheza nyumbani. Kubwa tunaombea kila la heri au tunatakia kila la heri wawakilishi pekee waliobaki kwa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa waweze kufanya vizuri ili waweze kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho. Chazi, dakika moja, mchezo wa Simba, mchezo wa Mtibwa dhidi ya Simba. Mtibwa wakiwa wanatoka kucheza na Mfua leo, Simba wakiwa na distance takriban ya siku 5 kupumzika baada ya kucheza na Njombe Mji kule Njombe akipata ushindi wa magoli 2-0 yote akifungwa na John Bocco. Dakika moja.
Bado naiona ni mechi ngumu, ingawa Mtibwa atakuwa na siku mbili za mapumziko baada ya kucheza mchezo wake na Singida, kwa sababu unafahamu Mtibwa ni moja ya timu zenye vikosi vipana katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiondoa Simba, Yanga na Azam, timu ambayo mara nyingi inafuata kwa kuwa na kikosi kipana ni Mtibwa, kwa sababu unaona kila nafasi katika kikosi cha Mtibwa na wachezaji watatu.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia upande wa kulia anaweza akacheza yuzi, tumeona amemtumia mchezaji mpya yule kutoka timu yao vijana, lakini upande huo kuna mchezaji mwingine anacheza Ngolongolo, Kibwana Ali Shomari. Upande huo huo anaweza akacheza huyu Kasian Ponela anaweza kucheza kama fullback ya kulia, lakini pia ukiangalia kushoto kuna kina Isa Rashid, Baba Ubaya, umeona? Kwa hiyo kina Ali Makarani. Kwa hiyo ni bado Mtibwa watakuwa bado wana kikosi kipana, kwa sababu hata mechi ya Singida sitaki kuamini kwamba watamaliza kikosi chao chote. Kuna baadhi ya watu watawaweka kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya kucheza mchezo wa Simba. Kwa hiyo bado nadhani mechi itakuwa ngumu kwa Simba, ingawa kwa kasi ninavyoiona ya Simba, Mtibwa atakuwa na nafasi, watakuwa na mchezo mgumu sana dhidi ya Simba. Na hapa Simba 60%, Mtibwa 40%.
Takriban dunia nzima itasimama kesho muda huo dakika 90 kuweza kushuhudia pambano kubwa ile la Manchester United dhidi ya Manchester City. Manchester City wako juu wanaongoza ligi, Manchester United wako nafasi ya pili. Tumsikie Charles pia atasemaje au atazungumziaje tathmini yake kuelekea kwenye mechi hii kubwa duniani. Naweza nikasema hivyo. Charles Abel, Manchester City dhidi ya Manchester United. City wanaongoza, United wapo nafasi ya pili.
Ni pambano ambalo tunasema ni la kufa na au kupona kwa sababu kwa timu zote mbili, kwa sababu kwanza kwa Manchester United bila shaka hatakuwa tayari kwenda kutangaza, yani kuruhusu mpinzani wao ambaye ni Man City kutangaza ubingwa mikononi mwao, miguuni mwao, kwa sababu kama Man City anapata ushindi katika mchezo dhidi ya Manchester United, ina maana anafikisha alama 87 ambazo zitamfanya awe mbele ya Man United kwa pointi 19. Na kwa idadi ya mechi ambazo zimebaki, maana yake atatangaza rasmi ubingwa. Kwa hiyo bila shaka kutokana na upinzani ambao Man United na Man City wanao, sidhani kama jeshi la Jose Mourinho litakuwa tayari kwenda kupata kumruhusu Man City atangazie ubingwa mikononi miguuni mwao. Lakini kwa Man City pamoja na kutangaza ubingwa, wanaingia dhidi ya Man United wakiwa wameshaanza kupoteza mchezo wa Champions League dhidi ya Liverpool kwa mabao 3. Kwa hiyo unaona kwamba Man City ana uwezekano wa kuweka nguvu kubwa katika mchezo dhidi ya Manchester United kwa sababu anaamini mechi yake itakayofuata dhidi ya Liverpool kwenye Champions League atatakiwa apate magoli 4-0 ili afuzu. Na ukiangalia kwa kasi ya Liverpool, uwezekano wa kutopata bao katika ligi ya mechi ya marudiano, yani sidhani kama Liverpool atashindwa kufunga bao. Kwa hiyo nadhani Mourinho hapaswi kuingia na akili ya kusema kwamba Man City atatumia nguvu ndogo dhidi ya Manchester United kwa sababu ya Champions League. Kwa hiyo huu ni mchezo mgumu kwa sababu Man United hatakuwa tayari kuruhusu wapinzani wao watangazie ubingwa kwao kutokana na upinzani ambao wanao, na atataka kumchelewesha. Lakini pia kwa Man City atataka kutangazia kwanza ubingwa miguuni kwa mpinzani wake, lakini pia atataka ile kupoza machungu ya kufungwa na Liverpool katika mchezo wa marudiano, ingawa katika mchezo wa kwanza, ingawa naamini siri pekee kuna napata wasiwasi na approach ambayo Mourinho ataitumia, kwa sababu Mourinho mara nyingi amekuwa akipaki basi kwenye mechi kubwa. Sasa tumeona juzi Liverpool walifunguka kupaki basi dhidi ya Man City na wakaweza kufunga mabao 3. Kwa hiyo naamini iwapo Man United wataamua kufunguka na kuwafanya pressing wale wa Man City katika zoni yao, yale ya Liverpool yanaweza akatokea tena. Inaweza yasifungwe mabao 3 lakini United akapata matokeo. Lakini kama Mourinho ataingia na akili ile ile ya kujilinda siku zote au akaamini kwamba Man City ni dhaifu, basi nadhani Man City anaweza akatangaza ubingwa. Ingawa
Dakika 90 unampa nani nafasi?
bado naamini Man City ana nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi dhidi ya Manchester, kwa sababu pamoja na uzuri wa Manchester katika safu yake ya ushambuliaji, ana Rashford, ana Lukaku, ana Sanchez, lakini bado Manchester imekuwa ikiumba katika safu yake ya ulinzi. Man City nao pia ana tatizo kwenye safu yake ya ulinzi ambayo ikishambuliwa sana inaruhusu mabao, lakini kwa falsafa ya Mourinho ya kuzuia, naamini Man City ana nafasi kubwa ya kupata ushindi.
Okay, kama tulivyosikia tathmini ya Charles Abel, mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa nami Tobias Sebastian pamoja na Charles Abel.